Mwaka 2024 sio mwaka wa watu wote, ni mwaka wa mtu mmoja. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Yaani ukiamua kufanya ni mwaka wako, utakuwa ni mwaka wako, maana yake ni mwaka wako, si ndio?
Amen. Amen.
2024 itakuwa ni mwaka wako. Are you ready? Uko tayari kuwa ni mwaka wako?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unisikilize kwa makini, wewe tega sikio lako, maana kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kulifanya. Sema amina.
Amen.
Mwaka 2024 ulichokishindwa 2023 na miaka mingine 2024 unakwenda kukiweza.
Amen.
Unaandika? Naenda kwa spidi ama kuna mtu anaandika?
Amen.
Niende taratibu ama niende kwa spidi? Yaani 2024 ulichokishindwa 2023 na miaka mingine yote 2024 unakwenda kukiweza.
Amen.
Sasa angalia, unaongea mambo ya unabii, kuna wengine wanaenda nje. Jesus Christ. Pombe hizi mbaya. Tuendelee. Sema amina.
Amen.
Cha tatu, si ndio? Cha tatu. Hata wewe unayenisikia andika ukiwa hapo kwenye sebule yako, alafu acha kulala, unalala wewe. Yes, wewe mshtue huyo anayelala ndio. Wewe ni mwanaume unalala. Amka wewe. Ambacho hukufanya 2023, 2024 utafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafanyaje?
Nitafanya.
Utafanya. Cha nne ni mwaka wa ukamilifu kwenye maisha ya mtu. Ni mwaka wa ukamilifu kwenye maisha ya mtu. Kuna mambo ambayo hayakukamilika 2023 na miaka mingine, lakini 2024 yanaweza kwenda kukamilika.
Amen.
Anayeandika aseme amen.
Amen.
Sijamuona kama Niko anaandika. Niko ameseti vyombo. Sijajua kama anaandika pale. Wanaongea na Kitangala pale. Yanaandika yako tu, yanaongea pale, hayaandiki. Yanarekodi. Mwaka nje cha ngapi tunakwenda? Cha tano, si ndio?
Cha tano.
Namba tano. Namba tano ni mwaka wa utukufu wa Mungu. Ni mwaka wa utukufu wa Mungu. Naposema utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu kishuka mahali, kuna mambo mawili. Kuna wakufaidi na kuna wakupata hasara. Kuna wakulia na kuna wakufurahi.
Yes.
Amen.
Kwani nikisema mwaka wa utukufu wa Mungu, kuna watakaolia, lakini ni utukufu wa Mungu, na kuna watakaofurahi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio. Oh yes. Yes. Amen.
Ngoja niendelee. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni mwaka wa matukio mazuri na ni mwaka wa matukio mabaya, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Andika. Ni mwaka wa matukio mabaya, lakini pia ni mwaka wa matukio mazuri, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes. Amen.
Yawe ni mabaya, yawe ni mazuri, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Unaandika, si ndio?
Ndio.
Namba 7, mwaka wa utimilifu, wa kutimizwa. Yaani ni mwaka ambao neno la Mungu linakwenda kutimizwa, linakwenda kudhihirika.
Amen.
Yaani kilichoandikwa kina vingi vinakwenda kutimia.
Amen.
Kwa mfano, watu kusalitiana inakwenda kutimia.
Yes.
Watu kugeukana inakwenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mwaka wa mambo mengi, neno la Mungu kwenda kutimizwa. Haleluya.
Amen.
Naendelea. Namba ngapi?
Namba 8.
8.
Namba 8. Namba 8. Mwaka wa kuwa serious na Mungu au kuwa karibu na Mungu zaidi. Watu watakaokuwa serious na Mungu, watakaokuwa karibu na Mungu, kuna mambo mengi ambayo hatawapata.
Amen.
Kwa hiyo kama kufunga, kama ni kula, kula kidogo mwaka 2024. 2024 kula kidogo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa eh? Kula kidogo.
Amen.
Ulikuwa unaongea sana, omba sana.
Ulikuwa unasoma message nyingi sana kwenye WhatsApp, kwenye nini, soma Biblia sana. Ni mwaka wa kuwa karibu na Mungu kuliko miaka mingine yote.
Amen. Amina.
Kwa jitahidi, ni mwaka wa kuwa karibu na Mungu. Lakini ni mwaka ambao watu wengi watakufa kiimani. Kwa unatakiwa ufunge ili usife kiimani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona au niache kuwaletea hizi habari?
Tunaandika.
Wewe unaandika, Mungu akubariki. Maana unaandika utakuwa uko makini unaombea. Nipungie mkono unayeandika. Umebarikiwa sana. Namuona jirani yangu pale, kama sio kama ni yeye hivi, anang'aa. Umebarikiwa sana jirani yangu. Amina, hamumjui. Kuja kumjua sio leo. Haleluya.
Amen.
Ni mwaka wa kuwa serious na Mungu. Nimesema kuwa serious eh?
Ndio.
Inayofuata. Mwaka wa kutunza kila unachokipata.
Yes.
Cha kiroho inabidi utunze. Cha kimwili inabidi utunze. Fedha inabidi utunze. Chakula inabidi utunze. Ni mwaka ambao unatakiwa utunze kila kitu unachokipata. Tunza vya kimwili na vya kiroho, vya kutunza.
Amen.
Kutunza fedha, tunza chakula, tunza kila kitu. Kama una mume wako tunza, kama una mke wako tunza, kama una watoto ni kutunza. Yaani unatakiwa utunze kweli kweli. Sijajua kama ninavyosema kutunza kuna mtu ananielewa.
Amina.
Maana unatakiwa uwe makini na kila ulicho nacho. Ni cha kutunza. Ni cha kutunza. Sema amina.
Amen.
Niendelee, naendelee. Viko vingi. Jana nilikuwa naenda nyumbani, ghafla nikasikia kuomba, afu Mungu akaniletea 2024. Afu akaanza kuniambia. Nilisimamisha gari, nafikiri niliokuwa nao mliona. Wakati naomba sasa Mungu alikuwa ananiletea 2024. Hallelujah.
Amen.
Ni jana, hivi vitu ninavyokuambia ni vya jana nimepewa. Hallelujah.
Amen.
Ni mwaka wa kupunguza marafiki wasiokuwa na faida kwenye maisha yako. Ni mwaka wa kupunguza marafiki wasiokuwa na faida kwenye maisha yako, maana wengi watatumika kukupotezea muda. Nachomaanisha mwaka wa 2024 usikubali kupotezewa muda. Punguza marafiki wasiokuwa na faida kwenye maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Badala yake ongeza urafiki na Mungu zaidi. Naendelea.
Amina.
Naendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mwaka wa kunyamaza kimya. Naposema kunyamaza kimya, usiwe mtu wa kuropoka mapema kabla hakijatendeka chochote kwenye maisha yako. Maana usitoe siri. Usitoe siri, bali waone ukiwa unashuhudia, bali waone matendo.
Amen.
Usitoe siri. Mtu akikuchumbia nyamaza kimya mpaka siku unakuja kufunga ndoa aone unafunga ndoa.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Kwa sababu ukisema, kwa sababu ni mwaka ambao mimba nyingi zitaharibika. Anaposema mimba simaanishi mimba za watu, namaanisha mimba za miujiza. Kama utatoa siri utaharibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni mwaka ambao utakuwa na maadui wengi, lakini wanaokuchekea wakati wako unaona ni marafiki. Kwa ni mwaka ambao unatakiwa upunguze marafiki. Hallelujah.
Amen.
Punguza marafiki. Punguza marafiki. Lakini nyamaza. Tenda, waone vimeshatendeka. Usitoe siri 2024.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amina.
Sasa unavishwa pete tu chumba, unapiga kidole chako, unaanza kurusha status. Una Instagram. Wanaivunja kule kule status na wanaivunja ndoa yako Instagram na status. Unabaki tu umepiga picha. Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Yes, ni mwaka ambao ni wa kunyamaza kimya nimesema, eh?
Yes.
Huku ukiwa unafanya na kuonyesha matokeo.
Oh yes.
Yaani maana yake kuwashtukiza. Ni mwaka ambao kuwashtukiza, umeshafanya hiki, umeshafanya hiki, sio wa kuongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda namba ngapi? Kama tuko pamoja kweli, kama kuna watu wanaandika. 12. Umebarikiwa sana. 12.
13.
Mwaka wa kufocus na kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa bidii sana. Ni mwaka ambao kila mwenye kusudi la Mungu anatakiwa kupambana kulitumikia kwa bidii sana. Hello.
Hello.
Ninaongea na watu hapa.
Amen.
Ninaongea na watu hapa.
Amen.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikiwa naongea vitu vingine, unatakiwa tu ujue kwamba naendelea. Niendelee ama niishie hapo?
Endelea baba.
Niendelee?
Yes.
Niendelee?
Endelea baba.
Amina. Ngoja niendelee. Ni mwaka ambao majina yaliyokuwa juu, sinaposema majina juu, majina yaliyokuwa juu maarufu.
Yes.
Yaani majina yaliyokuwa kwenye nafasi fulani. Kuna top names. Tuko pamoja eh?
Ndio baba.
Mtu ambaye andiki ibadani huwa nikimwangalia namna hii natamani nimpige makofi, lakini sasa kwa sababu ni uweze kulazimisha mtu kula, inabidi uachane nao tu, watajuaga wenyewe. Haleluya.
Amina.
Mtu ambaye andike ibadani maana yake unachokiongea mimi nakijua, namba mbili sikihitaji. I know everything what I'm talking about. Yeah, mtu ambaye aandike unachokiongea maana yake anajua kila kitu. Namba mbili, si vihitaji unavyoviongea. Haleluya.
Amen.
Mwaka ambao majina ambayo ngoja ni majina ambayo yaliyokuwa juu yatashushwa chini kabisa, chini kabisa, na kuondolewa kabisa na kupotea kabisa. Lakini pia ni mwaka ambao huo huo majina mengine yaliyoko chini yanakwenda kuinuliwa juu sana.
Amen.
Hizo nafasi za watu wa juu.
Amen.
Usipige makofi kama ni wewe mmoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utashangaa bosi wako aliyekuwa juu sana anashushwa, alafu unashangaa aliyekuwa anafagia ndo anakaa.
I receive.
Natolea mfano. Pokea hicho katika jina la Yesu.
I receive.
Haleluya.
Amina.
Yaani naongea na watu wananikatisha tamaa, natamani haya yaliyobaki nisiyasome.
Endelea baba.
Lakini ni mwaka ambao kutatokea mapigano, fights na kusalitiana na shida nyingi, hasa kwenye huduma za kijamii. Kwa mfano mahospitali. Ninaposema kwenye huduma za kijamii, wewe jaza wewe mwenyewe, jaza mwenyewe. Nimesema kwa mfano hospitali, endelea kujaza huduma za kijamii. Wewe endelea kujaza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Ni mwaka ambao mbingu itafanya kazi duniani.
Amen. Oh yes.
Wengine watacheka, lakini wengine watalia.
Ndio. Oh yes. I receive.
Ni mwaka ambao mbingu inakwenda kufanya kazi duniani.
Amen.
Kwenye kiwango ambacho watu hawatafikiri kwamba hii ni mbingu ndio inafanya kazi.
Oh yes.
Wengine watacheka, lakini kwa wengine watalia.
Amen.
Mimi kwa kuwa unanisikia, usiwe kwenye kundi la wanaolia.
Amen.
Usiwe kwenye kundi la watakaolia.
Amen.
Nasema sana, usiwe kwenye kundi la watakaolia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hii inaongea kwa Kiingereza. There are influential people who will be called in question or judged and sent to the court to answer for judgment. Hii inamaanisha nini wasomi walioko hapa? Cleopatra, darasa la saba la zamani. Influential people. Ehe. Watafanya nini? There are some influential people. Wataitwa, watafanya nini? Who will be called in question, judged, and sent to the court to answer for judgment. Umeelewa? Inamaanisha nini hapo? Mzee wa lugha saba. Ehe.
Kuna watu maarufu watapelekwa mbele ya vyombo vya haki ili kuweza kujibu hoja, kujibu maswali au hoja mbalimbali.
Jibu maswali. Hoja mbalimbali mahakamani.
Watashtakiwa.
Watashtakiwa mahakamani.
Mahakamani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaandika lakini aliyekuja kulala asema amina. Aliyekuja kukesha aseme amen.
Amen.
Aliyekuja kukesha aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Lakini kuna kitu ambacho nitakiongea. Anasema kuna vitu vingi mwaka unaokuja, kuna vitu vingi vitapitishwa na kuhakikishwa na kusajiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vingi vitapitishwa na kuhakikishwa na kusajiliwa kabisa, yani kama nguo za kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na misaada mingine mingine, lakini hivyo vitu vimebeba mauti ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wale ambao watakao kuwa imara kwenye imani, watakao stiki na imani.
Oh yes.
Wale ambao watakao stiki na imani na kutokusitasita kwenye mawazo mawili mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawana chuki ndani.
Yes.
Na wako tayari kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watakuwa juu ya hivyo, ya hiyo, ya, watakuwa juu ya hiyo hayo matatizo Shida zitakazotokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni mwaka ambao unatakiwa kuomba kwa ajili ya watu wako. Watoto wako, ndugu zako, kwa sababu kuna vilio vingi vitatokea. Na ndio maana nimekuambia usilale, ili tukatumie prayer point tukaombe.
Amen.
Narudia tena, hiki ninachokiongea kinanihusu mimi, kinakuhusu wewe. Na ninavyoongea mimi hapa nasikia mzigo na nasikia huzuni ndani yangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtoto wako ananyonya, mnyonyeshe mtoto.
Ama nyanyuka naye ukambembeleze. Pale nyuma pale kuna nafasi kubwa tu. Pale nyuma pale kidogo kuna nafasi kubwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Nimekwambia omba kwa ajili ya watu wako, watoto wako, ndugu zako. Kwa sababu kuna vilio vingi. Kuna vifo. Lakini neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya.
Oh yes. Yes. Amen.
Tuko pamoja eh?
Amina.
Na kuacha njia zao mbaya. Mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao na taabu zao zote.
Amen.
Lakini prayer point ni hii. Andika prayer point, unatakiwa kuomba mara kwa mara. Prayer point ni hii. Nakataa kufa pamoja na waovu.
Amen.
I will not die together with the wicked people. Kataa. Hallelujah.
Amina.
Kuna mtu mmoja ananielewa.
Yes.
Kuna mtu mmoja ananielewa hapa.
Anakuelewa. Amen.
Ni mwaka ambao wa vitu vingi vya kuzimu vya kuonekana vinakwenda kupitishwa. Vitu vingi vinakwenda kupitishwa kwa namna ya msaada, kwa namna ya kusaidia, lakini ndio vinapitisha namna hiyo. Vitu vingi vya shetani vinakwenda kuwekwa wazi. Utashangaa siku ambayo unaenda benki unakuta mtu ana draw hela kwa mkono wake wa kulia, anafanya tu mashine anafanya tit, tit, tit. Anatoa hela. Alafu hajaingiza kadi lakini kaweka kiganja. Tayari watu wengi msipoangalia mnakwenda kusajiliwa kuzimu na kupigwa chapa ya 666. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Ndio maana nimekuambia ni mwaka ambao unatakiwa uwe karibu na Mungu. Watu ambao wako tu duniani huko hawaelewi kinacho, wavivu wale ambao hawataki kuomba, hawasomi neno, wanaona kanisani kama kituo cha polisi, wanakwenda kunaswa wengi.